Hayawi hayawi sasa yametimia, kilio cha huku na kule kikiwa kinasikika na huku kikisema tunahitaji bonus. Wachezaji wa klabu ya MARUMO GALLANTS kutoka kule Afrika ya Kusini ama South Africa wameweza kugomea mazoezi baada ya kujiandaa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo wamegomea mazoezi, wanadai bonus. Wachezaji wa MARUMO GALLANTS wamegoma kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Dar es Salaam Yanga African unaotarajiwa kuchezwa hapo kesho Mei 17, 2023. Website ya Far Post imeripoti taarifa hiyo ambayo imechapishwa na mwandishi Ofan Munyai mchana huu ikitaja sababu ni madai ya bonus. Marumo ilipangiwa kufanya mazoezi saa 7 kamili kwa saa za Afrika Kusini kwenye uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace, lakini wachezaji waligoma kuingia kwenye basi ambalo lingewapeleka uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi hadi pale club inapotekeleza madai yao ya bonus. Inaelezwa kuwa madai ya bonus si mapya ndani ya klabu hiyo. Mwezi wa 4 wachezaji walipanga kugomea mchezo wa robo fainali dhidi ya Pyramid, lakini baada ya mazungumzo na makubaliano wachezaji waliridhia kucheza miongoni mwa masharti ambayo wachezaji wanataka klabu itekeleze kabla ya wao kufanya mazoezi na makubaliano ya maandishi juu ya bonus wanazozidai. Wachezaji wa Marumo wameendelea kufanya mgomo ni kama kawaida yao. Marumo ni miongoni mwa vilabu ambavyo wao wakiendeleza migomo ambayo kila siku inaendelea kuwa ile ile. Mchezo wa robo fainali kuingia mchezo wa nusu fainali walikutana na Pyramid, nao pia waliweza kugoma mazoezi na kuto kuingiza timu uwanjani, kwani wao wakidai ya kwamba wanahitaji kupewa fidia ama bonus kwa ajili ya posho ili kujiweka sawa katika familia zao. Kapteni wa kikosi cha Marumo naye pia akiripotiwa na kusema kwamba ni kweli tumegomea mazoezi na ni kweli tunatambua kesho tunaingia katika mchezo wa nusu fainali mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Sababu ya sisi kugomea mazoezi hayo ni kuto kupewa bonus zetu, ni kuto kupewa fidia zetu, ni kuto kupewa kinua mgongo, ni kuto kupewa posho zilizoahidiwa na viongozi ama viongozi wa klabu hiyo ya Marumo. Kapteni huyo ama nahodha huyo wa klabu ya MARUMO GALLANTS ameweza kuwaeleza na kuambia mashabiki wa klabu hiyo ya Marumo kwamba wao binafsi wanaipenda klabu hiyo ya Marumo na wapo kamili kabisa kuipindua meza baada ya mchezo wa awali kufungwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga African katika mchezo wa awali, mchezo ambao uliopigwa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 katika uwanja wa De Stadio Benjamin William Mkapa. Nahodha huyo ameripotiwa na kudai kwamba ni kweli sisi tumeweza kuwagomea viongozi kuto kwenda kufanya mazoezi na tunatambua umuhimu wa kufanya mazoezi, kwani kesho tarehe 17 ya mwezi huu 2023 tunaingia kucheza na klabu ya Dar es Salaam Yanga African, na tunautambua mchezo huu ni mgumu, na pia tunahitaji kuimarika kiviungo, tunahitaji kuimarika kiafya na tunahitaji kuimarika kinguvu, kwani tunatambua ugumu wa mchezo huo. Kikosi cha Dar es Salaam Yanga African na wao pia wakiendelea kujiimarisha katika viunga hivyo vya Afrika Kusini.
Huku wakidai ya kwamba wao wako full masnondo, hawana shida yoyote, kwani hata kocha wao mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Nasreddine Nabi ameieleza kwamba Shingo TV kwamba wao sisi hatuna shaka yoyote. Watanzania na wapenzi wa soka la Tanzania, hususan mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young African, endeleeni kuiombea dua klabu yenu ya Dar es Salaam Young African. Kiongozi wa klabu ya Marumo Rais Odela Liese ambaye pia ameeleza na kusema kwamba wao wako tayari kabisa kwenda kuirudisha kisasi, kwani wanajua kile ambacho walichokipoteza mchezo wa awali. Huku meneja wa klabu hiyo ya Marumo GALLANTS baada ya jana kufanya interview kwenye kituo cha radio pale nchini Afrika Kusini, na wamewaambia klabu ya Dar es Salaam Young African kwamba wao pia waliwaachia mchezo wa awali, mchezo uliopigwa hapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao Marumo waliweza kupoteza mabao 2-0, mabao hayo yakifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Meneja huyo akiwaeleza na kuambia kwamba sababu ya sisi kuwaachia mchezo wa awali ni kwa sababu tunaheshimu maamuzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama rais wa kwanza tangu ilipoundwa Tanzania, si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hisani ya Nyerere ndiyo sababu iliyotufanya sisi tuweze kuwaachia mchezo wa awali, kwani tunatambua kile ambacho alichotusaidia Mwalimu Nyerere. Ukumbuke kwamba Afrika Kusini imeweza kupata uhuru mwaka 1992 na pia yeye ndiye aliyekuwa akisaidia Afrika Kusini mpaka hii leo kuweza kupata uhuru. Rais Nyerere ni miongoni mwa marais walioweza kuipa support kubwa sana Afrika Kusini, na mpaka hii leo wapo katika uhuru, na mpaka hii leo wapo katika furaha iliyoipata tangu pale walipoweza kupata uhuru. Kuanzia mwaka 1992 Afrika Kusini baada ya kupata uhuru wakishikiliwa ama wakishirikiana na Nelson Mandela. Meneja huyo ameambia uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African kwamba mchezo wa awali tuliwaachia na mchezo huu sasa kazi ni kwenu, mnaomba mtu waachie, kwani sisi tuliwapo kwa hisani ya Nyerere na nyie uachieni mchezo huu kwa hisani ya Nelson Mandela. Kikosi cha Marumo GALLANTS wao wakiendelea kuweka mgomo, wakitambua ya kwamba hawatofanya mazoezi mpaka pale walipiwe fidia zao. Kikosi cha Marumo ukumbuke ya kwamba ni miongoni mwa kikosi ambacho kinachohitajika kwenda kurudisha matokeo kwa hali na mali. Mchezo wa awali waliweza kupoteza mabao 2-0. Ili waweze kusonga mbele katika hatua ya fainali, Marumo wanahitaji kuwafunga Dar es Salaam Young African magoli 3-0. Hii ni Shingo TV popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Shingo TV. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Shingo TV. Hii ni Sports Update, nami ni Zaidu Abdul Masud.